Movie yetu inaanzia hapa nyumbani katika jengo la kifahari. Tunamwona CHUMVINYINGI akiwa anaongea na meneja wake. Sasa hapo bwana, hatujui siri ya CHUMVINYINGI mpaka kuweza kufikia haya maisha, lakini nyuma ya pazia kuna mambo mengi yamejificha. Sasa nini kinaendelea? Basi wewe angalia mwanzo mpaka mwisho utaweza kuelewa, na ina mafundisho mengi sana hii movie kuhusu utajiri, kwamba ukitaka utajiri wa haraka haraka basi haya ndio atakao kukuta. Sasa huyu ndio meneja wake na ambaye anamwezesha kwamba mpaka sasa hivi kuweza kufika hapo alipo, na anapoelekea huyu mwamba ni ndoto yake ile ya kuwa maarufu au ya kuwa famous, basi inaenda kutimia, na hapo anapewa hela ya kunyoa. Sasa mwamba akawa anahesabiwa hela hapo, akawa amepewa takriban shilingi 200,000. Akawa anamwambia nenda ukanyoe, lakini pia tafuta nguo nzuri nzuri ambazo utakuwa unazivaa ambazo zitaendana na muonekano wako. Nataka nikubadilishe, sio hivyo ulivyoweza kusuka, yani inaonekana umekaa ovyo ovyo rafu. Nenda saluni ambazo ni za kishua na uhakikishe kwamba unapendeza, unasuka vizuri. Sasa tunaona kwamba CHUMVINYINGI anautafuta ustaa kwa hali na mali, yani iwe jua au mvua, anachokitaka yeye ni utajiri tu. Sasa mimi nipende kukumbusha kwamba kabla hujaendelea mbele, hakikisha una subscribe, lakini pia una turn on notification bell itakayotokea hapo ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Sasa tunamuona CHUMVINYINGI akiwa na katika jengo hilo la kifahari, lakini nyuma ya huo utajiri wake ambao anao sasa hivi kuna mambo mengi sana amejificha. Yaani kuna mambo meusi yamejificha, na ukiangalia mpaka mwisho utaelewa, utanielewa, maana sasa hivi unaweza usinielewe naongelea nini hapa. Sasa CHUMVINYINGI hapo kama amepewa hela ya kwenda kunyoa, ili mradi tu muonekano wake uweze kuwa mzuri na aonekane kama star. Maana kwa sasa hivi hapo alipofikia, yani hataki kukaa tena ovyo ovyo. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye brand yake inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo hapo akawa amepewa hiyo hela ya kwenda kunyoa, akabaki anashangaa, hii yote 200,000 ni ya kwenda kunyoa ama kuna kitu huyu meneja anakitafuta kutoka kwangu. Sasa tunatoka huko tunarushwa huku kijijini, huyu kaka mtu pamoja na mdogo wake wapo hapo. Kaka mtu ametoka kulala na mdogo wake, mdogo mtu analia hatari yani, akiwa haamini kwamba kile kitu kaka yake yeye ameweza kukifanya ama sio akili zake. Maana kwa kawaida kulala kaka na dada tena tumbo moja, yani ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuamini, lakini ndio hivyo sasa, ndio imeshatokea. Ilimpiga sana ndani ya moyo huyu dada, lakini ndio hivyo, kaka mtu anataka utajiri. Yani kaka mtu yupo kijijini na anataka utajiri. Mwisho wa siku akabaki kulia tu. Kaka mtu akamwambia, katika hii dunia hakuna kinachoweza kuijaza machozi. Watu wengi walilia lakini machozi hayakujaa. Sasa tunaona yupo kwa mganga na akaenda kumwambia kwamba mganga, sharti ulilonipa nimeshaweza kulitimiza na nimelala na dada yangu. Mganga alifurahi kinoma, akamwambia hongera sana na yani umetimiza kazi ambayo nilikupa. Sasa baada ya kuweza kutimiza hiyo kazi, mganga alimpongeza, lakini akamwambia nakupa sharti lingine ukalale na mama yako. Hilo sharti lilimshinda mwamba, akasema mimi naondoka. Huko nyumbani tunamuona huyu dada ambaye ndio yule alilala na kaka yake. Sasa akiwa katika majonzi mazito, na hapo akawa amemuita huyu ndugu yake na kumwambia kwamba mimi itabidi tu unipe hifadhi, maana mimi siwezi kukaa hapa tena na kaka yangu, maana mimi nishakuwa mkubwa na ni mtu mzima, na mimi na kaka yangu ni jinsia tofauti kabisa. Kwa hiyo kama nikitoka hapa na nikaenda kuishi labda na wewe, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Mimi naona imefika mwisho kabisa, maana mimi na kaka yangu ni jinsia mbili tofauti. Lakini alificha kwamba ameingiliwa tofauti, yani kwa sababu kaka yake yani kuingiliwa mtu wa damu yako, damu moja, baba mmoja mama mmoja. Lakini kaka yake angefanyaje? Utajiri ndo anautaka, dada mtu haelewi, na hapa akawa amemficha sasa huyu ndugu yake. Sasa baada ya kumficha akamwomba kwamba ampatie hifadhi ya siku mbili tatu, hatimaye atakapokaa vizuri basi, yani pale pindi atakapokaa stable ataweza kujitegemea na yeye. Lakini kwa sasa hivi akawa anasema kwamba anataka aende akakae kwake kwanza ili akatulize akili yake, maana kuna mengi yapo katika akili yake, lakini alishindwa kumwambia. Sasa kama mtu mzima Alishtuka huyu mwamba, akamwambia wewe hivi unataka tu tuende ukaishi na mimi au umegombana na kaka? Lakini yeye akasisitiza, bwana, mimi sijagombana na kaka, yani tupo vizuri tu, ninachotaka ni mimi kwenda kuishi maisha yangu ya uhuru kabisa. Basi huyu dada akamuelewa, na baada ya kumuelewa basi akamwambia tutaondoka wote, tutaenda kuishi wote. Na moja kwa moja huyu baada ya kurudi nyumbani akakuta kuna barua pale chini, na barua inasema kwamba nimeondoka, nimeamua kuondoka kwenda kuanzisha maisha yangu. Mwamba akabaki amepigwa na butwaa, yaani haelewi kinachoendelea pale, maana alijua akirudi atamkuta dada yake, lakini dada yake amerudi hayupo na barua juu. Wewe, ilimpiga sana ndani ya moyo, akabaki anashangaa cha kufanya hana, maana hapo ilikuwa yani kitu alichomfanyia dada yake kilikuwa ni cha kinyama. Na dada yake hapo katika hiyo barua aliandika na kusema kwamba yani wewe kaka, nimeamua tu kuondoka, maana kama ningekaa na wewe ipo siku basi ungeweza kuniua. Kama uliweza kunifanyia hichi kitendo ambacho ni cha kikatili, basi hata kuniua ungeweza wewe, na ndio maana nimeamua kuondoka nikaanzisha maisha yangu mapya. Mwamba ilimpiga sana ndani ya moyo, akabaki anashangaa tu, oh, dada ameondoka. Lakini pia akakumbuka masharti ya mganga ya kwenda kumfufua mama yake. Hicho kitu ndicho kilikuwa kinampa wakati mgumu sana kwenda kukitimiza. Lakini anafanyaje sasa? Utajiri anautaka. Mwisho wa siku akakutana na urafiki yake ambao walipanga kwenda kuja huku mjini Dar es Salaam. Wenyewe wanaita mji wa Daudi. Sasa katika kuongea ongea kwao bwana, akamwambia hapa kuna plan nataka tuende kafuke kabla mamangu ili nipate utajiri. Mwamba akamkatalia akasema hiyo never, mimi siwezi. Sasa tunarusha huko upande wa pili kwa huyu Chumvi Nyingi. Chumvi Nyingi sasa hivi kashajipata. Yaani anaishi maisha safi, anakula bata, hana stress yoyote, maisha yake ni safi kabisa. Sasa hapo akawa anaongea peke yake, anasema kwamba hapa story nimeshaimaliza. I say, maisha sasa hivi nayoishi ni maisha fulani hivi mazuri. Akawa anaongelea kuhusu wanawake, yani hapa nitajaza wanawake hapa ili niwe na lamba lips tu. Na mipendoko ijipe. Sasa akawa anataka kuweza kuleta watu wengine nini. Akiwa katika mazungumzo yake anaongea huku anafurahi kuhusu yale mafanikio. Yule aliyempa utajiri bwana, kumbe alikuwa njiani anakuja bwana. Ni nani huyo? Na ndio maana niliwaambia kuna kitu nyuma ya pazia. Naye ni huyo, akatokea pale. Alipotokea bwana huyu bibi, nadhani mnamkumbuka, ameshafanya naye movie nyingi sana, na hapa tupo naye sasa hivi. Sasa raundi hii bwana akawa amemtokea, na baada ya kuweza kumtokea akawa anamwambia kwamba mjukuu wangu habari. Akamsalimia pale. Baada ya kumsalimia Chumvi Nyingi alishtuka na kumwambia bibi, umerudi tena. Yaani kwanza ulinipa kazi ya kwanza ya kuweza kumtoa kafara, ya kuweza kutoa kafara ya kwanza nilifanikiwa, na nadhani yule mtoto ambaye alikuwa anatakiwa kuzaliwa wewe ndio ulimtafuna. Akamwambia ndio, mimi ndio nilimtafuna na kila kitu kilienda vizuri kwangu yani. Akamwambia ndio, nilimtafuna ule mtoto. Yani bila hivyo usingekuwa na haya mafanikio. Akamwambia kwanza hapa nimekupa tu robo ya utajiri, yani hii ni robo. Na ukiangalia maisha ambayo anaishi baba ni maisha makubwa sana Chumvi Nyingi, yani amejipata kwa sasa. Akamwambia mimi naogopa ise. Sasa Chumvi Nyingi akawa anataka kupewa sharti lingine, akawa yupo anatega sikio kuweza kulisikiza, lakini akamwambia kama ni masharti yako yale magumu magumu mimi siyataki, maana mimi siyawezi hayo masharti. Na hapa Chumvi Nyingi ameshakuwa zake tajiri, utamwambia nini yani? Yaani haelewi mpaka anaanza kumdharau yule mtu ambaye alimsaidia akafikia katika hiyo level. Sasa Chumvi Nyingi akawa bado anaendelea kushangaa huyo bibi anavyoendelea kumpa swaga pale au maneno yale ambayo alikuwa anampa. Anamwambia sasa kuna kazi mbele yako ambayo unatakiwa uikamilishe. Chumvi Nyingi akasema mimi kama nikutoa tena kafara sitaki. Akamwambia hata maua yanatakiwa yapaliliwe vizuri ili iweze kuchanua. Sasa mwamba atafanyaje? Akabidi asikilize. Huyo bibi akamwambia sasa itahitajika kwamba utafute mwanamke, lakini sio wa kuoa, awe kimada chako tu. Yaani wewe utakachokifanya kwamba utakuwa unalala naye, yani unazini naye. Kwa mwisho wa siku ukikamilisha hilo ndani ya siku 7 utakuwa tajiri mkubwa sana, yani zaidi ya hapa mara 100 yake.
Chumvi Nyingi akawaka tamaa, akasema hiyo mimi naiweza mbona? Yaani hilo kwangu mimi jambo dogo sana. Akamwambia sasa ndani ya hizo siku 7 zikishaisha itahitajika uweze kumuua. Chumvi Nyingi ilimpiga sana, akasema mbona imekuwa hivyo tena, kuua tena? Yaani kama ndo utajiri huo, na yule bibi akapotea. Sasa nini kinachojiri katika next episode? Tuachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeonaje kazi hii? Kwambie bye bye next time.